Saa chache baada ya Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu kutoa taarifa ya Rais Samia Suluhu Hassan kutengua uteuzi wa vigogo wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Shirika la Posta Tanzania na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, kumeibuka mijadala katika mitandao ya kijamii, swali kubwa likiwa ni kujua ni ipi sababu ya utenguzi wa vigogo hao. Wengine wameenda mbali na kuhusianisha hali iliyojitokeza baada ya akaunti ya mitandao ya kijamii ya taasisi hizo kubandika machapisho yaliyokuwa yakimpongeza aliyekuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye, ambaye uteuzi wake ulitenguliwa siku 2 zilizopita na nafasi yake kuchukuliwa na Jerry Silaa aliyekuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi waliotenguliwa ni kama ifuatavyo. Bi Zuhura Sinare Muro ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL na Mhandisi Peter Ludolf Ulanga ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Taarifa hiyo pia imesema Rais Samia ametengua uteuzi wa Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Ochola Mabongo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Posta Tanzania na Maharage Ali Chande ambaye ni Postamasta mkuu wa Shirika la Posta Tanzania. Maharage Chande kabla ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa Postamasta mkuu amewahi kuwa mkurugenzi wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Wakati huo Rais Samia pia ametengua uteuzi wa Profesa John Nkoma ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF na Bi Justina Tumaini Mashiba ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.